Kazi yake ni kufanya nini? Mimi nataka nisikize ground, si ndio? Hapa Gilgil munasemaje? Ati munasemaje? Gilgil munasemaje? Hapa ni one term. Wacha tufanye practice. Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Gilgil hoye! Gilgil hoye! Tumefika hapa Nakuru leo, tumeanza safari ya bonde la ufa ya kupeleka Kasongo nyumbani. Aende asiende? Ni mwizi si mwizi? Nani aliua vijana wa Gen Z? Nani alisema vijana wapigwe risasi kwa mguu? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani ameharibu uchumi? Nani amepora mali ya Kenya? Nani ameuza Safaricom? Aende asiende? Atembee asitembee? Watu wetu nataka tusikizane. Nimekuja hapa na viongozi na tunaelekea Nakuru. Nataka niwapatie nafasi, lakini kabla nataka niseme hapa Nakuru, Kasongo wameshikana na gavana na bwana yake, wameuza mali ya watu ya Nakuru. Watu ya Nakuru wamebaki maskini, na ndio tunasema Kasongo akienda nyumbani, Gavana Susan Kihika atangulie pande ya Sugoi. Harambee! Governor Susan Kihika ni one term, si one term. Governor Kihika ni one term, si one term. Wangapi wanasema Kihika ni one term, one term, one term? Harambee! Yule mama anaitwa Tabitha Keroche, msaliti wa jamii yetu, aende nyumbani asiende? Wangapi wanasema Tabitha Keroche ni one term, one term, one term? Harambee! Harambee! Kabla sijaita viongozi niseme, huyu Kasongo ameingilia mambo ya Sudan, anafanya biashara ya dhahabu na waasi wa RSF. Komanda wa RSF anaitwa Hemedti, ni business partner wa Kasongo. Huyu Kasongo ameshika makomanda wa waasi wa Sudan, amewapatia passports katika Jamhuri ya Kenya. Kenya imeaibika sana katika nchi za kigeni, katika nchi za kitaifa. Sasa tunataka kusema mambo ya majani chai imeharibika kwa sababu tumekosa soko huko Sudan, kwa sababu Kasongo ameingilia mambo ya nchi ingine, na ndio tunasema huyu Kasongo akuwe one term. Juzi juzi huyu Kasongo amesema that he should be judged on his record. We agree, Kasongo, the people of Nakuru, the people of Kenya will judge you on your own record. Your record, Kasongo, is abduction and extrajudicial killing of young people. Your record, Kasongo, is giving an order for young people to be shot in the leg. Your record, Kasongo, is destroying free primary education bequeathed to the people of Kenya by Mwai Kibaki. Your record, Kasongo, is destroying Linda Mama bequeathed to the people of Kenya by Rais Uhuru Kenyatta. Kasongo, your record is making goons part and parcel of the National Police Service. Your record, Kasongo, is use of criminal guns to govern the people of Kenya. Na mimi nikwambie wewe, watu wa Kenya wanakupangia. Tumempangia, tujapangia yeye? Aende asiende? Kasongo apangiwe asipangiwe? Harambee! Harambee! Siku tulikuwa hapa na Kalonzo Musyoka, huyu gavana wa Nakuru na bwana yake walituma wahuni wakakuja wakapiga watu ya Gilgil. Wewe Susan Kihika, hawa watu ya Gilgil walikuchagua, kwa nini unatuma wahuni kupiga watu ya Gilgil?
Watu ya Gilgil watapeleka wewe nyumbani ukuwe one term one way. Harambee! Harambee! Mimi nashukuru vijana wa Nakuru pale Mai Mahiu wamelinda mkutano wetu. Pale Naivasha wamesema gun hata moja ajaribu kukanyanga Naivasha. Hapa Gilgil vijana wa Gilgil wamesema wahuni wajaribu kukanyaga Gilgil. Na huko Nakuru nimeambiwa vijana wamejipanga kulinda mkutano wetu. Harambee! Harambee! Ndio nialike viongozi waongee briefly ndio tuweze kuendelea. Ningeomba wale wako na vuvuzela, wale wako na filimbi mtulie kidogo. Vuvuzela tutulie kidogo. Hii mabango tutulie kidogo, ndio tuweze kusikiza viongozi. Muko tayari? Muko tayari? Juzi nimekuwa Kisii, nimealikwa huko na Dr. Fred Matiang'i, our cousin. Tumelakiwa huko na njia ya kiufalme. Watu ya Kisii wamenituma hapa nyumbani, wamesema huko ni one term. Hapa mnasemaje? Hapa mnasemaje? Wakenya wote wameungana na sisi tumekubaliana, huyu Dr. Fred Matiang'i, huyu Martha Karua, huyu JB Muturi, huyu Eugene Wamalwa, huyu Stephen Kalonzo Musyoka na mimi Riggy G, tutaketi tutoe mtu mmoja ya kupambana na Kasongo ndio aende nyumbani. Harambee! Harambee! Sasa nikimkaribisha wa cousin, mnamuambia hi cousin, si ndio? Kwa shangwe na vigelegele, kuzo wetu Dr. Fred Okengo.